Lao nitasema hao matibabu yote, watu watakwenda chemist pale waseme mimi nataka dawa fulani.
No, hatutaji dawa zenyewe maji.
Maanake madada zetu ama nyanya zetu akwambia mimi nina pressure, ninakwenda kwa daktari sijui nani akanipa dawa hii itakufaa hii. Akampa mwenzio ile dawa ya pressure, haijulikani kipimo chake kilikuwaje.
Na yeye atumie.
Unaona, kwanza kama nilivyosema ni targeted management, ni kwamba mfano mama amekuja ako na shida ya hedhi, hedhi zake haziko regular. Inamaanisha tutafanya nini? Tujaribu kuziregulate zile hedhi.
Okay.
So how do you regulate them? Kitu cha kwanza tutajaribu kumpatia dawa ambayo itaregulate, itafanya yale mayai yapumzike kwa ule muda. Okay? Itapumzisha yale mayai, kisha hiyo dawa ndio ita take over.
Okay.
Okay? Ambayo nikisema kwa in simple terms, kitu kama combined oral contraceptives, zile dawa za kupanga uzazi. Ile mama akitumia ile, kama unavyojua zile dawa zinavyofanya kazi, ile muda atatumia, ikifika time fulani ile dawa atatubadilisha. Maana zilikuwa dawa za pink, sasa zitakuwa za white. Zikiwa za white, baada ya siku mbili anapata damu yake. So ile kama yanapumzisha yale mayai kwa muda. Yale mayai yamekuwa active for very long. Okay? So akiwa active for very long inamaanisha kwamba yule mama yale mayai yamechoka. So unayapumzisha kidogo, ukishapumzisha kisha baadaye ukiachilia labda yanaweza yakarudi baada ya miezi kama 6 ama kitu kama hiyo. So tunatumia mbinu kama hiyo. Na kuna maradhi fulani umeniuliza, one of the effects of polycystic ovarian syndrome. Apart from endometrial cancer, kunao pia uwezekano wa ovarian cancer.
Oh.
Okay. Kwa sababu what happens is the ovaries have been overworking for very long.
No.
Inawezekana pia ikaleta shida. Although si sana ovarian compared to endometrial. Endometrial iko juu zaidi kushinda Ovarian, yeah.
Ovarian.
Yes.